Ndugu mwenyekiti, mchakato wa kuwapata wagombea huwa una faida nzuri kama mtafuata taratibu zilizowekwa, lakini huwa una matatizo pale ambapo hamtofuata taratibu zilizowekwa. Sisi tumekuja kuwakumbusha tu kufuata zile taratibu ili mbele tusipate tatizo. Ratiba ya uchaguzi wetu inaanza kuanzia kesho. Ni imani yangu katibu wa CCM wa wilaya alishampatia barua au ratiba katibu wa CCM wa kata. Na wajibu wa katibu wa CCM wa kata baada ya kupata barua ya matangazo na tangazo hilo la uchaguzi, yeye anapaswa kutoa matangazo kwenye himaya yake ya vijiji vyake, vitongoji vyake, ili wafahamu wana CCM kwamba chama sasa kiko katika mchakato huo. Chama kimeweka utaratibu, kamati ya siasa ina nafasi yake, sekretarieti ina nafasi yake na mkutano mkuu una nafasi yake. Maamuzi ya wana CCM lazima yaheshimiwe, maamuzi ya mikutano lazima yaheshimiwe, lakini na sisi viongozi ni mwiko, marufuku kuwa na makundi kwa kipindi hichi. Kipindi hichi ni kipindi ambacho nyinyi kama watendaji au viongozi, mwenyekiti wewe na timu yako nzima na katibu kata, katibu mwenezi wa kata na kamati ya siasa na sekretarieti ya kata, wote nyinyi mnatakiwa muwe kitu kimoja ili kuhakikisha chama chenu kinafanikiwa katika ushindi. Mkigeukana, mwenyekiti una mgombea wako, katibu ana mgombea wake, mwenezi ana mgombea wake, sekretarieti na yenyewe na mgombea wake, matokeo yake mtakuja kuona sasa atakayekuja kuchaguliwa si tofauti tofauti na yule mnayemtaka ninyi. Matokeo yake mnashindwa kwenda kufanya kampeni za uchaguzi mkuu kwenye kupambana na vyama vya upinzani kwa sababu tu yule mgombea uliokuwa unamtaka hakushinda kwenye kura za maoni. Ili tufanikiwe katika mchakato wa uchaguzi wetu wa kata yetu, ni lazima wewe na kamati yako ya siasa ya kata muhakikishe mnafanya kazi ya CCM kushinda katika eneo lenu kwa kura nyingi za kishindo. Na ili mzipate kura hizo ni lazima mkisaidie chama kupata mgombea ambaye hatokuwa na makando makando nje yetu sisi katika wanachama wa CCM. Kwa nini? Siku zote sisi wana CCM tumekuwa na tabia ya makundi. Makundi ambayo yamekuwa yakitugawa wakati wa mwanzo wa mchakato wa uchaguzi na wakati wa mwisho wa uchaguzi mkuu. Niwaombeni na niwasihi tusijiingize kwenye makundi hayo. Kama kundi lako unalo, limalizane nalo kundi lako huko huko. Ukija huku, jamani, kundi langu limeshindwa, sasa naunga mkono kundi la wenzangu. Ni kama vile Simba na Yanga wanavyocheza mpira. Wanacheza mpira, wakitoka pale Simba kafungwa au Yanga kafungwa, lakini baadaye unawakuta wanapiga story, wanacheka na biashara inaisha. Ndio mchezo wa siasa. Lakini wewe mwenzangu na mimi umeingia kwenye siasa hizi, umenuna, umeshashindwa, umekasirika, umeenda na nyumbani kwako umenuna kabisa, hata watoto hutaki kuwasikiliza. Kama mama naye alikuwa hajakuunga mkono kwenye kambi yako, naye umemchukia, hata chakula chake hutaki kula. Na wewe mama naye baba ndio kashindwa kula, hata chakula anakuletea na hela hutaki. Hapana. Wote nyinyi kata mkikubaliana jambo lenu, siasa za eneo lenu zitakuwa zimefanyeje? Ziko salama. Lakini nyinyi mkianza kujigawa wenyewe, UWT wazazi vijana, UWT ana mgombea wake, wazazi ana mgombea wake, umoja wa vijana ana mgombea wake, afu na nyinyi CCM na nyinyi mna mgombea wenu. Mbaya zaidi anashinda sasa pale. Siku zote wakiungana UWT vijana na wazazi, lazima nyinyi wawapige, lazima. Kwa hiyo wale watasema wataungana na lazima wanaunganaga. Jamani, mwenyekiti wa kata na katibu kata na mwenezi wake si wanatusumbua? Mwenezi tuko naye. Mwiteni mwenezi. Mwenezi anaitwa kwenye lile grupu. Jamani, tuwapindue hao jamaa. Kwa hiyo anabaki mwenyekiti wa CCM wa kata na katibu wake. Wale wanne washaungana kule. Wanakuwa wanacheza, wanapigana hizo. Tuko pamoja tu, tuko pamoja tu. Wanaingia kwenye mchakato, tuko pamoja tu. Siku uchaguzi unapigwa, wale ndio wa kwanza nje kwenda kucheza ngoma. Unashangaa, jamaa mbona wanashangilia? Kumbe wenzako haukuwa nao. Kwa hiyo yule mgombea mnayeona anafaa kukinadi chama chetu, Kusimamia ilani ya CCM, muhakikishe mnamsaidia anashinda. Hatuhitaji kuja kukesha hapa. Tumekuja kuwaambia mapema, hatuhitaji kuja kukesha hapa. Hatuhitaji mje mtuambie kwamba hapa sisi hali ni mbaya. Hali mbaya mtaisababisha nyinyi wenyewe. Hatuhitaji kuja kutuambia tuleteni tena majeshi mengine hapa. Hakuna majeshi atakayekuja hapa. Majeshi ni nyinyi wenyewe. Unakuta sehemu zingine katibu kata katoka hapo hapo, mwenyekiti wa kata katoka hapo hapo, mwenezi katoka hapo hapo, mwenyekiti wa WT katoka hapo hapo, katibu wa WT katoka hapo hapo, wazazi hivyo hivyo na vijana hivyo hivyo. Matokeo yake na wenyewe wanataka diwani atoke hapo hapo. Wasema haiwezekani, nyinyi viongozi wote mko sehemu moja na sisi tunataka nini? Kwa hiyo kwa hali hiyo naamini nyinyi hamtokuwa na tabaka. Diwani akitoka sehemu ya aina yoyote mnaungana naye mkono, si ndio maana yake? Unawauliza, jamani, nataka nikajipime maji mimi nikagombee, naweza? Watakuuliza, mwenzetu, hapa ndani penyewe pamekushinda, huko nje utaweza? Hao ndio wa kwanza wanakujua wewe. Lakini wewe unakurupuka tu nyumbani, wamekwambia wasema mimi naenda. Umeenda kupiga kura, umepata kura tatu. Alafu watoto wako, mke wako na wenyewe ni wajumbe. Hawakukupa kura kwa sababu nyumbani walishakwambia wewe utoshi. Unatoka kule umenuna. Siku ya kushangilia tuliwahi kuona mwenyekiti mmoja wa mtaa mkoa huu wa Mwanza kwenye kura za maoni kashinda. Kwenye uchaguzi mkuu familia yake ile yote ikahama, ikahamia upinzani. Basi siku ile jamaa akapigwa, wakabeba jeneza. Yaani watoto wamebeba jeneza la baba yao. Tumemuua, tumemuua. Baba anatoka, hata mwanangu wewe. Siasa. Tushakwambia ndani mzee wewe utoshi. Lakini umeng'ang'ania. Alafu nyumbani wewe mkali, unatuchapa, unatutukana. Sasa huko nje itakuweje? Sisi bora tupate amani nje, ndani tupate kero. Kwa hiyo mjipime. Tunachohitaji nyinyi, hichi chama ni cha kwenu. Kama mlivyo na amani, muendelee kuwa na amani. Mkikubaliana jambo, mkubaliane jambo. Hatuhitaji viongozi ambao ni ndumila kuwili. Hatuhitaji. Sisi tuna tabia katika mchakato uliopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliingiza watu kwenye nafasi mbalimbali. Wengine walipenyeza wakaingia, si wenzetu, wamo tena wanatuvuruga kweli. Ukimwona mtu mbea anachukua maneno ya mwenyekiti ya uchonganishi anampelekea katibu, anachukua katibu anampelekea mbunge, anachukua mbunge na huyo sio wa kwetu. Yaani huyo kapenyeza kuingia huko ndani ni mpinzani. Na mwingine sio mpinzani, lakini vile tabia yake tu, kaumbwa na umbea, uongo, ukwakwa, kutugombanisha. Hey, mwenzako hakukuunga mkono kabisa yule pale. Mimi nilimuona wakati mtu wa watu hata kwenye kula kampigia anayemtaka, yule ambaye unamwambia hakumuunga mkono. Na hivyo kwa unataka 200 200 inakusababishia kwenda kumchonganisha. Kwa tumekuja kuwaombeni. Tunajua mko vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunajua mmejipanga vizuri, lakini kwa mujibu tu wa taratibu na sisi lazima tufike. Tusipofika likitokea la kutokea, tutasema hata viongozi wa wilaya na mkoa hawakuwahi kuja kabisa. Sasa sisi tumekuja kabla ya nini? Ya kuchukua fomu kesho. Sasa mtuambie wenzetu, kuko salama, kuna nini, kunaendeleaje, nini kifanyike ili kazi yetu iishe kwa amani na utulivu.